Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunaifurahikia sana, kwa sababu ndani yake ina mambo makubwa na mazito kwa wale ambao wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala katika kila jambo, kwa wale ambao huwa hawakati tamaa katika yale ambayo wanayoyaendea katika maombi kumwomba Allah tabaraka wa taala. Na ndo maana nami nikiwa miongoni mwa hao wasiokata tamaa, leo nimekuletea dua muadabu sana, muadhamu sana, ambao dua hii tutaifanya kwa grupu la watu 50 ambao tutawatengeneza katika grupu moja. Watapewa utaratibu na watakuwa radhi kufata utaratibu huo, ambao mwisho wa mwezi huu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutaifanya dua hiyo kokote duniani utakapokuwepo. Utaungwa katika grupu hiyo, na baada ya kuungwa katika grupu hiyo watu 50 wanatotosha, kwa sababu ndio kuna uwezekano wa kupiga video call katika grupu hilo na sote tukaonana tarehe na saa tutakayokubaliana, ambayo itakuwa ni mwafaka katika nchi zote ambazo tutakuwa tukishiriki dua hiyo. Na dua yenyewe hiyo ambayo nimesema ni muadabu sana, muadhamu sana, ni duau au tumeipa jina la adduau zabania. Adduau azabania. Kwa nini imekuwa duau zabania? Insha Allah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, huko mbele katika darasa yangu leo utanielewa. Kwa wale waliochoshwa na mambo ambayo hayatokani na Allah tabaraka wa taala, isipokuwa yanatokana na miguso ya kisheitani au yanatokana na masul jinni au masu shayatin, miguso ya kijini na miguso ya kisheitani. Hao waliochoka basi dua uzabania inawafaa sana, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala itawaondoshea dhiki na tabu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, kuwa na imani na Mola wako mlezi, kwa sababu Allah ni fundi wa kunusuru, Allah ni fundi wa kuokoa. Inategemea tu ni nyakati gani ambazo Mwenyezi Mungu amekukubalia kukuokoa katika dhiki na tabu ulionayo. Lakini pia vile vile unaweza kuwa umeomba sana, lakini Allah tabaraka wa taala kipindi hichi kupitia dua uzabania ndicho kipindi ambacho Allah tabaraka wa taala anataka kukunusuru na dhiki na tabu ulizokuwa nazo. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, hivi amkumbuke Allah tabaraka wa taala alipofanya maajabu makubwa kwa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Hili ni darsa, hili ni somo, hichi kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam kinatakiwa kikujaze wewe msikilizaji wangu imani, wewe mtazamaji wangu imani katika kuendea adua uzabania. Allah tabaraka wa taala alimdhihirishia ndoto Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala ziendelee kumshukia bwana huyu akiwa ni mtawala wa Misri, akiwatesa Mayahudi, akiwatesa Waisraeli na kazi zote ngumu walikuwa wakizifanya wao. Allah tabaraka wa taala alipotaka kuleta nusra, Allah tabaraka wa taala alipotaka kuleta kheri kwa wana wa Israeli, yule mwenye kufanya dhiki na tabu na shida, Allah tabaraka wa taala alimpelekea ujumbe kwanza. Hakika ya Allah hamwangamizi mtu isipokuwa kuletea ujumbe, na Allah akuletei kheri isipokuwa kuna ujumbe utakuja. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ya kwamba ndoto yako ulioyota ni ya kweli na hivi karibuni utafunguliwa Fathul Makka. Na kweli Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaja akafunguliwa Makka, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar. Kheri na dhiki na tabu, Allah lazima akupe taarifa. Allah amwadhibu mtu, Allah alete kheri kwa watu, isipokuwa kuna namna ambavyo kheri hiyo unatakiwa uweze kuiomba iweze kuja kwa wakati. Wala shari Allah tabaraka wa taala haileti tu kama mtihani kwako, isipokuwa shari hiyo itakuja kwa taarifa, ili unaweza ukapata tafsiri ya kile ulichokiona ukatubia kwa Allah tabaraka wa taala, na ile adhabu isiweze kukuijia, kama vile ambavyo walivyokuwa watu wa Yunus. Baada ya Yunus kukimbia, walivyoona dalili walitubia na adhabu haikushuka. Kwa Allah tabaraka wa taala anaweza kukuletea katika njia tofauti tofauti. Anaweza kukuletea kwa njia ya ujumbe kukueleza haya mambo unayoendea sio mazuri, madhara yake ni moja, mbili, tatu. Au Allah tabaraka wa taala anaweza kukuletea kwa njia ya ndoto. Usidharau ndoto. Tazama Allah alivyofundi, anakwenda kuangusha ufalme wa Firauni katika ardhi ya Misri, Lakini hakuuangusha hivi hivi, isipokuwa huyu Firauni Allah tabaraka wa taala alimletea njozi, alimletea ndoto. Firauni siku moja akiwa amelala usingizi mnono maridhawa, ghafla aliona moto mkubwa ukitoka upande wa Israeli na ukija katika ardhi ya Misri na kuunguza Misri yote, ikaangamiza kila kitu. Na baada ya kuamka Firauni, ndoto ile ilimchanganya sana, hivyo aliwaita makuhani, aliwaita masahiri katika ardhi ya Misri waweze kumpa tafsiri ya ndoto ile. Makuhani na hao masahiri walikaa chini wakaitazama ndoto ile na wakakubaliana ya kwamba atazaliwa mtoto ambaye asili yake atakuwa ni huko Banu Israil, lakini atazaliwa, na akishazaliwa atazaliwa katika ardhi ya Misri, na akizaliwa katika ardhi ya Misri yeye ndio itakuwa sababu ya kuja kuvunja utawala wa Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala zimshukie. Firauni alichukua maamuzi gani? Firauni alichukua maamuzi ya kuchinja kila mtoto wa kiume atakayezaliwa na kuwaacha watoto wa kike. Firauni alitekeleza hilo, lakini ili afanikishe hilo alitengeneza mpango wa nyumba kumi kumi. Yani kukawa kuna mjumbe wa nyumba kumi kumi ambaye kila kilichokuwa kikiendelea katika nyumba kumi kumi, katika kila mtaa nyumba kumi, taarifa zilikuwa zikwenda kwa Firauni na mawaziri wake. Hilo basi lilifanya wepesi wa uchinjaji kwa kila mtoto wa kiume atakapozaliwa. Mtu akiwa mjamzito anafuatiliwa mpaka atakapojifungua, amejifungua mtoto wa namna gani. Kama ni wa kike anaachiwa, lakini kama ni wa kiume anachinjwa. Lakini baada ya kuchinjwa watoto wengi mno, baada ya watoto wengi kuwa tayari wanachinjwa, mwisho wakakaa pamoja na wazee katika ardhi ya Misri, wakakubaliana ya kwamba sasa kizazi cha watoto wa kiume kinakwenda kuisha na watabaki watoto wa kike peke yao. Firauni akasema ya kwamba basi kila mwaka watasamehewa kwa wale watakaozaa mwaka huo wa msamaha, watoto wao hawatochinjwa, lakini mwaka unaofuata basi watachinjwa. Kwa hiyo ikitokelezea kwamba mtoto huyo amezaliwa katika mwaka wa msamaha, basi na aje tu. Firauni akajipiga kifua akasema kwamba huyo mtoto tajua ni namna gani ya kupambana naye. Tazama Allah tabaraka wa taala, Harun akazaliwa katika mwaka wa msamaha. Mungu akitaka kukunusuru katika jambo, wala haangalii mazingira magumu uliyokuwa nayo, wala haangalii umepitia katika shida na matatizo mangapi. Humo humo kwenye shida ndipo ambapo Allah tabaraka wa taala atakuletea nusra. Allah tabaraka wa taala, Harun akazaliwa kipindi cha msamaha, lakini Musa alayhi salam akazaliwa kipindi ambacho ndio watoto wanachinjwa. Huyu ndio Allah. Lakini ilikuwaje? Ni baada ya kumzaa na Allah kuleta irham kwa mama yake Musa, akamweka katika kijikapu, akamweka katika kijito, mto ambao ulikuwa ukisafiri kwenda baharini unapita katika kasri la Firauni. Yule yule aliyetaka kumuua au kuua kila mtoto anayezaliwa ndio yule yule ambaye anayekwenda kuja kumlea yule ambaye anayekwenda kumwangusha. Na we si ajabu adui yako baada ya dua hii tutakaoifanya, ye huyo huyo ndo atakayekuwa karibu yako, ye huyo huyo ndo ambaye atabadilisha nia yake, ye huyo huyo kila atakachokifanya kwako wewe kitakuwa ni cha kheri, na yeye maangamizo kwa yale anayoyakusudia kwako yatamrejea yeye mwenyewe. Huyo ndiyo Allah tabaraka wa taala. Na msidharau ndoto kama Firauni ambavyo hakuweza kudharau ndoto. We Muislamu gani unadharau ndoto? Kila unachokiota kina faida kubwa. Adduau zabania, hii ni dua ambayo inamfaa kila ambaye atakayejitambua. Hebu kwa mfano, dua hii kwa nini isiwe na manufaa kwako? Dua hii kwa nini usiwe miongoni mwa watu hao 50 tuliowateua? Dua ambayo itachukua zaidi ya masaa 6 kama sio 7. Dua ambayo katikati yake kutakuwa kuna vichinjo kama kafara, kumwomba Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi, maadui zetu ndo wapate maangamizo. Inna a'tainaka al-kauthar. Allah tabaraka wa taala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna sha'niaka huwal abtar. Mahru shahidi ni hapa. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, basi swali na uchinje, hakika kwa kufanya hivyo adui yako ndio ambaye atakayeharibikiwa mambo yake. Je, wewe unaoharibiwa mambo yako, Kila ukitazama unaona hapa kuna mkono wa mtu, na kuna watu wanapata dalili zilizo wazi, watu wanapata ndoto ambazo zinawaeleza wazi kwamba wana uadui mkubwa, na ndio maana biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi, shughuli zako haziendi. Kwa nini usiingie katika adduau azabania, hii dua ambayo itakwenda kuwaita wale ambao Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume, kalla la illam yantaha, kama hawatokoma hawa, lanasfa'an binnasia, basi tutawavuta nywele zao za mbele. Wewe hutaki adui yako avutwe nywele zake za mbele, aangukie uso. Ina maana ni ghadhabu, ni adhabu iliyo kubwa. Faliyad'u nadia, basi wawaite wale wanaotaka kuwaita, ima na kundi la watu, ima anafanya kazi katika dola, ima ana nguvu yoyote katika ulimwengu, yoyote ambaye anaweza akawaita kundi la watu wakakuvaa wewe, wakakuharibia mambo yako, wakakuharibia shughuli zako, wakakuangusha katika utawala wako, wakakuondosha katika kazi yako, wakajalia mke wako akawapate ujauzito au wakakutoa katika ndoa yako. Faliyad'u nadia, wawaite watakaowaita. Allah akamwambia Mtume sanadi'u zabania, na sisi tutamwita Zabania. Je, hawa watu wanatakiwa tumwombe Mungu awaite hao mazabania au inatakiwa tuwaache waendelee kula raha katika ulimwengu huu? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata msaada kutoka kwa hao zabania? Inshallah tutaendelea mbele ya darasa na utajua faida ya dua hii tunaokwenda kuifanya. Hebu tazama hawa watu walivyo wabaya, na we kwa nini unawaonea huruma juu ya dua hii? Tazama ndugu zangu Waislamu na wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, hawa watu ni wabaya mno. Cha kwanza katika kitu kibaya ambacho mimi nasema katika haya maisha ni bora mtu akupe maradhi kuliko kukuondoshea riski, kuliko kukuondoshea nyota yako, nuru yako, mvuto wako katika kupata kipato, bahati yako na nguvu yako ya asili, mtu akaichukua akaiharibu au akabeba akatumia mwenyewe. Kuna watu wangapi walikuwa na nuru, mambo yanakwenda, lakini walivyoolewa tu basi waume zao ndo mambo yakaanza kwenda, wakatajirika, na siku walivyoachwa wao tafikiri tambara bovu ambao limepigiwa deki limeachwa, halina thamani, halisemeshwi wala halihitajiwi. Ni wangapi ambao katika maisha yetu walikuwa na mambo mazuri yanakwenda, baada ya kuwasogeza marafiki zao, baada ya athari zao kuchukuliwa, baada ya nguo zao kuchukuliwa, baada ya nyayo zao kuchukuliwa, mambo yao yameharibika, hawaoni mbele, hawaoni nyuma, hawaoni kulia, hawaoni kushoto. Ungana kuwa katika hao watu 50 watakuungwa katika grupu na tutashiriki dua hii ya addu'a zabania, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ataleta kheri ya kila jambo katika kile ambacho unachoona wewe kwako kinashindikana. Usikate tamaa katika rehema ya Allah tabaraka wa taala. Tena watu hawa walivyo wabaya, atakapoona neema, atakapoona nuru, atakapogundua una nyota kali kumzidi yeye, huyu mtu anataka kuizima nyota yako, anataka kuharibu mambo yako. Mtu huyu cha kwanza huwa anakifanya kitu kimoja, anahusudu kile ulichojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Akiona athari ya hasadi yake, chuki yake haijakuathiri vile anavyotaka yeye, basi hawa watu mpaka ufikia mahala kushika uchawi. Ina maana anakwenda kwa mrozi, nataka umfanyie urozi fulani bini fulani, anaambiwa lete athari zako, anachukua athari zako wewe, nguo, nyayo, kucha, nywele, kisha anazipeleka, zinaanza kutengenezwa juu ya kuzima nuru yako na nyota yako. Sasa huwa kuna nyakati wanazitumia, na hizi nataka ukishazijua ili upate hasira ya kujiunga juu ya hawa watu 50 tutakaoshiriki dua pamoja ya adua uzabania. Tazama, liannaha murtabatu biturui najmi, liannaha, hakika hao wachawi huwa wanatengeneza uchawi wa kuviziwa, wanasema sihirul marsud, uchawi wa kuviziwa. Liannaha, na uchawi huo murtabatatu biturui najmi, huwa mara nyingi wanavizia pale ambapo nyota yako inang'aa. Yani wanavizia huyu nyota yake inang'aa vipi, muonekano wake ukoje, yuko katika hali gani? Basi ndicho wanachokivizia na hicho ndo wanachokitaka. Kikiharibika hicho, mama yangu, baba yangu, na wewe umeharibikiwa katika maisha yako. Sasa je, wameshajua kwamba nyota yako inawaka katika jambo fulani, Labda unapendwa sana na watu, labda katika kazi ukifanya kazi yako inakuwa ni bora, hata kama itakuwa ni ajabu ajabu tu umegusagusa. Kuna watu ye mwenyewe mpaka anashangaa, yani anafanya fanya tu kidogo, hana hata jambo lile elimu nalo, lakini ghafla linaonekana ni jambo kubwa na linamletea faida, linamletea sifa kubwa. Watu wakishajua kwamba huyu amestiki, labda mwingine akitoa speech au akizungumza anaeleweka sana, speech yake inasaidia watu. Kuna watu kazi yao wenyewe ni kuwapa tu watu maarifa na wanafanikiwa wengine, lakini yeye anaharibikiwa. Sasa wakishajua kwamba nyota yako imekalia au imesimama sehemu gani, wanachokifanya na wenyewe wanaitafutia kitu cha kuvizia, kitu ambacho wakikipata au nyakati ambayo wakiipata, wewe utahangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi na usipate msaada wa aina yoyote. Jambo la kwanza wanachokifanya, liannaha murtabatatu biqusufi alqamar, liannaha murtabatatu biqusufi alqamar, hakika ya uchawi huo, mrozi huyo anapotaka kuzima nyota yako na nuru yako, anavizia kipindi ambacho jua linapokuwa limekamatwa na mwezi. Jua linapokamatwa na mwezi, basi pale pale. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba utakapoona kwamba jua limekamatwa na mwezi, basi kimbieni misikitini, fanyeni dua, ombeni. Sio tu maangamizo ya ulimwengu. Mtume alikuwa anafundisha vitu vingi hapo. Kuna kipindi hicho ndio nyakati ambazo watu wabaya wanazitumia kuwaumiza watu, lakini akiikosa sehemu ambayo kwa sababu inatokea mara chache sana kwa muda mrefu sana katika ulimwengu huu, basi huwa wanavizia au bikusufi shamsi. Ya kwanza bikusufi alqamar, unapokamatwa mwezi. Lakini akiona kipindi ambacho mwezi unakamatwa imekuwa tabu sana, basi anavizia au bikusufi shamsi, pale anaposikia matangazo ya utabiri wa hewa kwamba jua litakamatwa, basi ndio kipindi ambacho anaweza kafanya mambo yake. Lakini akiona hiyo haitoshi, chuki imemjaa sana, basi anaweza akashauriwa na huyo sahirina au mchawi. Waktu haijani albahri, anaambiwa vizia kipindi ambacho bahari imechafuka. Wengi mnafahamu kuna kipindi bahari inachafuka, bahari inakuwa inamsalia mtume, inataka kumeza kila kilichopo juu yake. Basi ndo kipindi ambacho mtu huyu anatengeneza ili ameze kile ambacho Allah tabaraka wa taala alichokuruzuku, ili ameze nyota yako, ili ameze shughuli zako, biashara zako, ndoa yako, watoto wako. Wangapi hawapati watoto na wakienda hospitali wanaambiwa wewe kila kitu kiko sawa sawa. Wangapi kila wakizaa ikifika muda fulani tu watoto wao wanafariki. Khudhu khidhirakum, chukueni tahadhari zenu. Lakini pia vile vile akiona hiyo wakati haijani albahari, kwamba kipindi ambacho cha bahari kuchafuka, anaangalia waktu hububu riyahi, anaangalia kipindi ambacho upepo unakuwa unavuma sana. Ni kipindi gani kinachovuma upepo sana? Ni kipindi cha kiangazi. Kipindi cha kiangazi huwa kuna kipindi upepo unavuma kweli kweli, basi kipindi hicho ndipo ambacho mvumo unavovuma, basi ndivyo unavyotakiwa uvume katika kuharibu mambo yako na mambo yako yazidi kuharibika. Hawa DUAU ZABANIA inawafaa sana. Allah tabaraka wa taala wavute nywele zao kwa mbele, waanguke shughuli zao, waanguke biashara zao na mambo yao yasiende kabisa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile hawa watu wakiona hizi nyakati zote ziko mbali, basi huwa wanafanya siku inapoanza, yani ile asubuhi jua linapoanza linaanza kuchomoza, ndipo ambapo wao wanachukua zile athari zako. Wakishazipata zile athari zako, wanakwenda sasa kuzivizia wakati jua linachomoza, ndipo uchawi huu anakabidhiwa huyu sheitani ambaye anatakiwa ubebe uchawi huu, kipindi ambacho kitakufanya wewe uhangaike sana, kwa sababu nyakati ambazo zimepelekea wewe nyakati za kuvizia hizi za asubuhi, siku inapoanza unakuwa ufahamu kwamba uchawi huu nilifungwa asubuhi giza, mwanga unapoanza. Lakini pia vile vile wanasema kwamba wanazuoni au wanavizia kipindi ambacho jua linataka kuzama. Wakati huu pia ni mbaya sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha watoto waingizeni ndani jua linapozama, milango ifungeni, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea nyakati hizo. Lakini pia vile vile wakiona hilo jambo ni gumu sana, ni jambo ambalo linaweza likawa rahisi kugundulika wewe, basi wanaweza wakafanya kipindi ambacho mwezi muandamo, kipindi ambacho mwezi unaandama, basi hapo hapo ndipo ambapo wanapokaa chini kufanya jambo lao. Au mwezi unapokuwa umekamilika, pale unapokuwa umekamilika mwezi ndipo ambapo wanaweza wakakaa na wakakufunga katika nyota yako, katika shughuli zako. Lakini pia au kipindi ambacho mwezi unakwenda kiza, mwezi unataka sasa kupotea, Kiza kianze, ndicho kipindi ambacho pia vile vile unaweza ukakitumia kwa ajili ya kufanya nyota yako, nuru yako ingie kiza kama vile ambavyo mwezi unaingia kiza. Lakini pia vile vile unaweza ukafanya kipindi ambacho mwaka unapoanza au mwaka unapomalizika. Lakini uchawi huu wanazuoni wakaueleza wakasema, wa huwa aqwa min anwa'i sihiri, na hii ni miongoni mwa aina za sihiri mbaya sana. Hii katika huu uchawi wanasema asihru almarsud, uchawi wa kuvizia. Tatimu khilali, wanasema tatimu khilali rabti sihiri bijismi mashur. Hawa unatimia uchawi huu. Uchawi huu hauwezi kutimia isipokuwa mpaka kupata athari za yule ambaye anayekusudiwa kurogwa. Yani wewe ndio unakusudiwa kurogwa, basi uchawi huu hautimii mpaka zipatikane athari zako. Kwa hiyo vinaweza vikatafutwa vinasaba vyako. Vikishapatikana vinasaba vyako, vitakapochanganywa na dawa za kichawi, kisha uchawi unaweka pahala maalum. Kisha uchawi unawekwa mahala maalum, walisti'ana bimuluki ljinni washayatin, ili yule anayetaka kukabidhiwa uchawi huu miongoni mwa wafalme wa kijini au wa mashaitani, atakapobeba uchawi huu na atakapokubali na zile kafara zitakapotolewa, basi sheitani huyu ndipo ambapo anafanya kazi ya kuja kuingia katika mwili wako na kuleta kitu kinacholeta inkis. Basi ukisema ni kama umetukana, ukifanya ni umeharibu. Ukiingia kwenye kikao cha mtu basi wewe ndo umeingia sasa, nuksi imekuwa kubwa, yani imefikia mahala watu hata ukishirikiana jambo na mtu basi hata yule mtu ataharibikiwa jambo lake. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni baya sana. Ili jambo ni baya sana, chukueni tahadhari, khudhu khidhrakum, tuchukue tahadhari katika hili. Unajikuta kila unachokifanya sheitani huyu kasimama mbele. Ulikuwa mzuri kwa mwanaume wakati wa uchumba wenu, anapokaribia ndoa, anapokuja kukutazama tu anaona hakuna kituko kama wewe. Au mwingine mnaweza mkaingia katika ndoa ndio na mapenzi yote yanaweza kakatika, mpaka wengi wanakuwa wanatamani zile zama, enzi za uchumba wao, enzi za nakupenda sana, enzi silali bila wewe, enzi za message kila wakati, enzi ambazo mtu akikaa kweli unajua kweli huyu ananipenda. Lakini ghafla baada ya kuingia katika ndoa, au ghafla baada ya kupata kazi, au ghafla kila kitu, kuna watu automatically anaichukia kazi anayoifanya. Ndugu zangu Waislamu, wanafanya hivi mpaka mambo yanaharibika. Kama ni afya, basi afya mwanadamu anaanza kuumwa. Kama ni mali, basi mali yaanza kuporomoka. Kama ni kazi, waichukia kuliko unavyofikiri. Kama ni biashara, unafilisika kabisa. Unakuja tena unakuja kukumbuka kipindi ambacho kumesha kucha, ndo unakumbuka kujifunika shuka, mbu wesha kuuma mpaka basi. Kama ni ndoa, basi migogoro inaanza isiyokuwa na chanzo, mpaka ukikaa wote wawili mnajifikiria hivi tatizo ni nini? Au wengine wanaweza kaja kushtuka baada ya kuachana. Kama ni kupendwa, basi kunaingia chuki iliyokuwa kubwa kwako wewe. Kuna watu wanachukiwa bila sababu, mpaka kuna mwingine automatically tu anakufuata anakuambia mimi sikupendi. Kama ni kipaji, basi kinafifia, kinakusha kabisa. Ndugu zangu Waislamu, sharti sihirul marsud, sharti la uchawi huu wa kuvizia, alhusulu ala athari min raiyati shakhsi almashur, ni lazima ipatikane athari ya huyu ambaye anayekwenda kuhusudiwa au anakwenda kuharibiwa mambo yake, nguo yake alokwisha kuivaa, kucha zako au nywele zako. Ndugu zangu Waislamu, tuhifadhi sana nguo. Kikata kucha, angalia pa kwenda kuziweka, unaziweka sehemu nzuri. Usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia vile vile tunawakumbusheni dua ya watu 50, watu ambao wataingia katika dua hii adua uzabania, ili Allah tabaraka wa taala arejeshe ubaya kwa wale ambao wanaotufanyia ubaya kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini baada ya kuchukua athari zako, uchawi huu huwekwa mbali mno, sehemu ambayo mwanadamu yoyote hawezi kufikia. Kisimani, unaweza ukaenda ukawekwa kwenye kisima kiasi ambacho hawezi kujua uchawi huu uko hapa, ili ni utoe ni ufungue. Baharini, mtu anaweza akachukua kopo akaweka athari yako, yani nguo yako, zile dawa za kichawi na makafara yao, na yule sheitani ambaye tayari kashakabidhiwa, inachukuliwa ile, inatiwa na zege, sumenti na mawe, inachanganywa, inaenda inatupwa baharini, na maana inashuka chini ya ardhi kabisa. Au makaburini, Na hii katika makaburi wanaweza wakachagua ni mtu gani aliyekufa na nuksi, wao wanakuwa ni wataalamu na ni wajuzi, basi inakwenda kufukiwa pale, basi utakufa nazo hizo nuksi. Na ili kunusurika, unaweza ukatumia dawa nyingi ili kunusurika. Cha kwanza ni lazima kuwapiga wao, kuanzia yule sheitani aliyopo ndani ya mwili ambaye anasimamia huo uchawi apigwe. Lakini pia vile vile sio huyo tu, mpaka yule ambaye aliotengeneza ule uchawi apigwe, kwa sababu sheitani anapotaka kutoka kurudi kule kule anatengenezwa mazingira ya kuendelea kurudi wewe. Ndio mwanzo ukakuta mtu anafanya dua, mambo yake yanakwenda siku mbili tatu, mambo yanarudi kama mwanzo. Adua uzabania, kumwomba Allah awashukie hao waliopo katika viwiliwili vyetu, wawapige mashaitani watoke, na wakienda kule na wanawakuta waliowatumwa na wenyewe wako vibaya, yale yanawakuta wao yanayokukuta wewe ndio yanawakuta wao. Hapo ndipo utafanikiwa, utakunywa dawa na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utakaa sawa na utapona. Lakini au kuzikwa ardhini ili wachawi wa mashaitani wa katika ardhi waweze kuchukua. Lakini shimo hilo linachimbwa mfano wa kaburi, lina shimo mfano wa kaburi, alafu ule mrozi anayetaka kufanyia ubaya ule anaingia na vile vitu vyako, athari yako. Lakini pia mara nyingi mule kuna vitu vingi. Miongoni mwa vitu hivyo wanazuoni wakasema ainul bumma, jicho la bundi. Bundi ana maajabu mengi, tutakuja kuelezea maajabu ya bundi tu. Bundi huyu anapokufa jicho lake moja anafumba, jingine anafumbua. Sasa huo unachukua lile ambalo lenye kufumbua ndilo ambalo linaanikwa na kusagwa vizuri na linachanganywa na hizi athari ambazo athari yako inapokwenda kuzikwa. Lakini pia vile vile zaitul insani, mtoto mdogo aliyefariki na akakamuliwa mafuta yake. Kuna mambo vingi vya ajabu vyenye kufuru vinatendeka hapo katika hiyo kaburi na kuazimia basi wewe uko hai ni mfano wa mtu aliyekufa, kwa sababu hakuna utakachokifanya katika ulimwengu na ulimwengu ukakutambua kwamba wewe upo ulimwenguni ili upate raha na furaha wanazozipata wenzio katika ardhi hii. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo pia anaweka kama nilivyosema, damu pia na najisi na vitu vibaya vibaya ambavyo haviridhishi kwa Allah tabaraka wa taala wala katika dini yetu ya Uislamu. Kisha uchawi huo anakabidhiwa sheitani huyo ili akufate, na akifika huko basi yale ninayoyasema hapa wewe utakuwa ni shahidi mambo yako yanavyoharibika. Au unakuwa na uwezo wa kusafiri masafa ya mbali, yani uchawi huo unakuwa na uwezo wa kusafirishwa masafa ya mbali, unakwenda mbali kabisa, ili wewe isije siku moja ukaja ukajua kwamba uchawi wangu mimi umezikwa sehemu fulani au umewekwa sehemu fulani. Adua uzabania inafanya kazi tatu. Cha kwanza, inapofanywa dua hiyo na taratibu zote ukakubali kuzifata. Cha kwanza, wewe kama wewe, baada ya kuwa umejiunga katika dua uzabania, tukakuunga katika grupu letu, tunachokifanya cha kwanza, utatupa jina lako. Nisikilizeni vizuri, utatupa jina lako, na hapa ndo tutakuja kuelekezana vizuri. Utatupa jina lako na la mama, hatutohitaji jina la baba, kwa sababu jina lako na la mama ndilo ambalo litakalokokotolewa ili kupata adhkari yako, adhkari yako yenye nguvu na wewe, ambayo adhkari hiyo utapewa na utapewa mara idadi yake namna ambavyo utakavyotumia, ambayo ukishapewa idadi ya kutumia adhkari hiyo, adhkari hiyo itakupa kuwa na nguvu ya kumvuta huyu zabania wa kwako wewe. Tutakupa idadi yako kabla ya siku ya dua, na kheri kubwa itapatikana hapa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama watu wataitwa majina yao na mama zao. Siku ya Kiyama tutaitwa Abdallah mtoto wa Aisha, kwa sababu mama yako ndo anajua baba yake ni nani, na sisi tunataka tupate jina lako na jina la mama yako ili tupate adhkari ambayo itakuwa na nguvu na wewe utapewa kwa ajili ya kumwandaa huyu zabani tutakayemuita siku hiyo iwe ni wepesi kwako. Kwa hiyo tutakupa adhkari yako, tutakupa utaratibu wako baada ya wewe kuchangia kile ambacho tutakachokuwa tumekuelekeza miongoni mwa vichinjo ambavyo vitafanyika siku ya dua hiyo. Watu 50 tu wanahitajika, lakini faida ya pili utakuwa umepata adhkari yako. Ukitaka chochote unamuomba Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, namba za simu zitapita hapo au zitakuwepo hapo. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, sambaza, muunge unayempenda, Tupe jina lake, namba ya WhatsApp ipo hapo 771 mwisho ndio namba ambayo tutakayotumia kuwaunga watu, lakini pia vile vile 220 unaweza ukapiga moja kwa moja ulipo katika ardhi ya Tanzania, lakini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, mlioko katika ardhi ya Tanzania tutakuelekezeni dua hiyo inafanyika wapi ili tuweze kuungana pamoja. Lakini kuna namba ya M-Pesa hapo kwa yule ambaye anatamani kuchangia kheri na harakati hizi za kidini. Mwenyezi Mungu atakujalieni na atakujazeni majaza mema. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.